Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, wameweza kuongelea na wenyewe kuhusiana na ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka kwenye akaunti yake Instagram kwamba anawapa hongera sana
Yeah.
wanawake wote. Anasema kwamba heshima kwa wanawake wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya watoto wao.
Okay.
Unaona, sasa Tanasha baada ya kusema hivyo, wengi wakasema kwamba Tanasha bwana ameongea hivyo kwa sababu sasa hivi Diamond hatoi pesa ya nini ya matumizi.
Ya matumizi.
Kwa hiyo ndio maana Tanasha sasa anaumia, akaamua kuongea hivyo kwamba heshima kwa wanawake wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kuwalea au kuwalinda, kuwakuza watoto wao.
Yep.
Sasa tumeona wengi kadha wa kadha, kila mmoja amejaribu kuongea lake, lakini kwa sasa hivi tuko kwa Team Zari hapa.
Okay.
Team Zari pia huo ujumbe pia wameweza kuuona na kuja na kusema kwamba Zari alikuonya.
Sasa usijute kwa sababu alikwambia, alikuonya kabla, lakini pale Zari yeye Zari aliongea, hakumuonya. Kumuonya maana yake ni kumwambia Tanasha, angalia ulichokifanya utakuja kujutia. Anakwambia yeye mwenyewe, lakini pale alikuwa anaongea, hakumuonya. Eh? Si umeelewa kumuonya? Kumuonya ni kama vile nakwambia kapteni, hili swala unataka kulifanya, acha. Kwa hapo nimekuonya. Lakini nikisema kwamba acha tu afanye, naongea na mtu mwingine, hapo unionyi.
Litakutokea puani.
Hapo alimwambia
Yes, alisema kwamba Tanasha awe tayari kulea mtoto wake.
mwenyewe
Kwamba Tanasha ajiandae kulea mtoto wake mwenyewe.
kama single mama.
Hapa amemuonya jamuonya.
Amemwambia. Hapo hajamuonya. Na kuonya Tanasha. Hapo amemwambia. Kwa hiyo Team Zari anakuambia Zari ashawahi kukuonya hili swala.
Zari alikuonya.
Okay?
Sasa comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa sasa kwamba katakufa kwa pressure. Anasema Tarazoro. Sorry bibi harusi wa mwaka 2018.
Bibi harusi ndo Diamond unajua itangazaga itakuwa mwezi wa 4 tarehe itakuwa ilikuwa mwezi wa pili tarehe 14 ndio ilikuwa atakuwa afunge ndoa na Tanasha Donna Oketch. Eti bibi harusi 2018.
I see.
Haya bana.
Huyu anasema kwamba this is funny though. Huyu akasema kwamba Tanasha nikimwangalia vizuri naonekana kabisa na msongo wa mawazo. Ama ni mimi tu naona gere jamani.
Wanaonage.
Inawezekana unaona gere.
Of course unamuonea gere mtoto wa watu. Yuko sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba that time alikuwa anajiona ako mbinguni. Huyu Tanasha kuna siku ataomba advice kwa Zari tu, believe me one day. Tunzeni comment yangu ipo siku mtanirudia.
Kwa kwamba atampigia Zari amwambie kwamba hivi wewe umewezaje? Mimi mbona kama vile nimeshindwa. Kama kwa sababu kuna Zari ana historia miaka miwili. Miaka miwili bila maelewano na baba T. Kwa maana yake itabidi amuulize Zari, wewe unatumia njia gani? Sema mimi na miradi yangu mtakoma, nyie hamna pesa, nyie mtakoma. Mimi niko na miradi watoto wako wanakula kama kawaida. Sasa wewe ambao una pesa utanyoka. Acha unyoke mama. Kwa sababu yeye ana michongo yake ilikuwa anamuingizia pesa, lakini mwisho wa siku Zari naye alikuwa anapiga vijembe. Unajifanya unatoa misaada lakini hujui watoto wako wanaishije, wanakula nini. Unajifanya unagawa misaada na nilisi, unasaidia watu. Unakuwa kipekee kwa ni watu 500, Kwa watu 500 Diamond atalipia kodi.
Yeah. Atawalipia kodi za nyumba kipindi cha corona.
Lakini yeah.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huku kwa Baba T, yani ni ukiona cha mwenzako chanyolewa. Ndio maana akaposti Mwafura Mother's Day.
Kaposti Mwafula Mother's Day.
Anasema huku kwa Baba T, yani ukiona cha mwenzako chanyolewa. Manake akamalizia, unamalizia we mwenyewe sasa zako tia maji.
Mwenyewe. Okay.
Ndio maana kaposti Mwafula Mother's Day.
Kafula hapo ndo Mwafula ndo hapo sijaelewa.
Huyu mwingine akasema kwamba na hakusikia eti she was young and beautiful. Yako wapi sasa leo?
Yamemkuta kumkuta. Lakini watu wa ujumbe sisi kama sisi tulivyokuwa tumeelewa mara ya kwanza, Watu wengi wameelewa kwa upande wa pili. Sasa hapo tunashindwa kuelewa. Yaani sasa watu na sisi itabidi tupite kule kule kwamba ni kweli. Wengi wape. Sasa kama kila mtu analiongelea kwamba inaonekana Diamond hahudumii mtoto, huenda ni kweli, ndio hivyo kweli. Walivyoelewa watu wengi. Wajabu kuna watu wanajaribu kuelezea kwamba jamani hana maana hiyo. Watu wanasema hapana, ana maana hiyo ya kwamba hahudumiwi, anapambana yeye mwenyewe. Tanasha kama Tanasha.
Sasa kwamba beautiful and young, see your life. Zari Mama Tifa hodari anasema Diamond can make you feel like wewe ni mrembo kuliko wanawake wote duniani. Anasema kwa muda mfupi sana pale ambapo atakuwa na wewe, lakini siku zinavyozidi kusonga mbele utafurahi kwa show.
Utaelewa kipindi. Unajua hawa ndo kuja kusababisha hadi Diamond hata mwanamke atakayekuja kuwa naye itakuwa ni changamoto sana. Itakuja kuwa ni changamoto kwake kwa sababu ana watu, Diamond alishatengeneza watu ambao wanaamini kwamba Diamond ana tabia ya kuacha wanawake. Yaani kuna timu Tanasha, kuna timu Zari, timu Hamisa, yani timu Wema. Yaani wapo hata mwanamke Diamond leo kama na mwanamke mpya watakuwa wanasema wewe utaachwa tu, walikuwa kina Wema, walikuwa kina nani, watakuwa wanamtumia mpaka na mapicha DM.
Huyu mwingine anasema kwamba halafu what do these women mama wadogo bring on the table? Anasema papa will always favor Mama T cause Mama T bring a lot on the table. Wisdom, investment, classy, hard working, etc. Anasema there is nothing that papa can't give Mama T and her kids because Mama T amebadilisha way of thinking, manake upeo wa akili wa Diamond, upeo wa kufikiria Mama T ameubadilisha wa Diamond, ndio maana hakuna chochote ambacho papa hawezi kutoa kwa Mama T na kwa watoto wake.
Sawa sawa. Okay.
Lakini hao wengine nini ambacho ameleta Kwa Mondi?
Ameleta kwenye kwa Mondi. Ameongeza nini katika maisha ya Mondi?
Ameongeza nini katika
Watu wana mambo. Kwa hiyo wengine hawana msango.
Anasema Diamond hawezi kumsahau Zari the Boss Lady. Anasema kupendwa ni raha bwana. Ringa mama ringa.
Hatari, lakini Zari alishapewa tukio, akalia na kulia. Leo hii timu yake wanasahau bana.
Yani, leo timu yake wameisahau kabisa.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba alikuwaga anaimba wanaona ge. Kwani gere yenyewe inasemaje?
Wakiona tuwapenda na wanaona ge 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 ge.
Sasa kwamba aliambiwa kadhani anaonewa wivu, kiko wapi sasa? Anasema bidada yetu anatulilia aibu jamani. Sasa kwamba anasema kwamba viusasa kidogo ataishia kumlike Instagram tu. Hapo chacha upo habari kwamba hapo chacha upo habari ndo hiyo wanaona ge. Kwa sasa kwamba kumbuka maneno yake aliyoambiwa na Zari the Boss Lady, kwamba kumbuka maneno yale alikuwa maanisha hivyo kwamba kumbuka maneno yale aliyoambiwa na Zari the Boss Lady, ukiwa kwa Mondi chezea karma wewe, jipange kulea mtoto wako. So ulikuwa kwamba so ulikuwa wanacheka na bado sasa sijui itakuwaje jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.